Bismillahi rahmani rahim, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Leo kinachoendelea kutokea katika Mashariki ya Kati, nini ambacho tunakijua kinachoendelea kutokea Mashariki ya Kati leo April 29? Ndani ya Mashariki ya Kati hali bado ni tete na imekuwa tete zaidi baada ya Trump kuweza kubadilisha mbinu ya kuweza kuwafanya Saudi Arabia waweze kusalimu amri, waweze kurejea mezani. Lakini vile vile pia katika mlango wa Hormuz hali bado ni tete. Juzi tarehe 27 Irani ilitoa pendekezo kwa Marekani, ofa kwamba iko tayari kufungua mlango wa Hormuz, lakini kwa sharti moja tu ambalo Marekani lilikataa. Sharti ni kwamba iruhusu, yani Marekani iairishe kujadili au kuzungumzia swala la nyuklia kwa wakati huu mpaka baadaye huko. Marekani ikasikiliza ikasema hapana, wametoa ofa nzuri sana lakini haitokubaliwa kwa sababu wameahirisha mazungumzo ya nyuklia. Ikumbuke lengo la Marekani na Israeli ni kudili na zile nyuklia, yani maisha yote Irani isije kuwa nuclear power. Never, hawako tayari, muongee yote lakini sio nyuklia. Kwa Magharibi ilikataa ombi hilo na mpaka sasa bado mazungumzo yao ya hapa kwa pale yanaendelea. Mlango bado uko chini ya kizuizi cha Irani, pia kizuizi cha Marekani. Jana tu Marekani imetoka kufanya ukaguzi kwa meli fulani ambayo ilikuwa inaingia katika ule, inaelekea kwenye ule mlango, ilikuwa katika bahari ya Arabia, inaitaka iingie katika ule mlango wa Hormuz. Wakaikagua na waliachia baadaye, baada ya kujua kwamba haiingii ndani ya Iran. Hayo ndiyo yanayoendelea baina ya Marekani na Iran. Marekani pia imeendelea baada ya kuona Saudi Arabia haitetemeki na kuto kuuza mafuta nje, kuto kuingiza watalii, haitetemeki bado. Kumbuka Marekani ana ajenda yake ya mkataba wake ambao unaitwa Abraham Accords. Huu mkataba unazilazimisha nchi za Kiarabu zikubaliane na kuwa Israeli ni taifa huru na zianzishe ushirikiano na Israeli, lakini pia zitambue kwamba hakuna taifa linaloitwa Palestini pale. Waarabu wengi wamekubaliana na mkataba huo, akiwemo United Arab Emirates, wale wamekubaliana na mkataba huo, lakini Saudi Arabia peke yake ndiye anayeshikilia mikataba ya asili huko nyuma, the Arab Peace, kwa kuamini kwamba lazima kuwe na taifa huru la Palestina ndipo watambue Israeli, vinginevyo hapana. Wamejaribu kulazimisha, Marekani amejaribu kulazimisha, we kashindwa. Amekuja na triki ya kuifunga Hormuz ili Saudia ambaye alikuwa ndiye kiranja mkuu wa OPEC na OPEC+ alegeze kamba, arejee mezani, lakini hajarejea bado. Mwanamfalme hataki, ana sita sita kuingia kwenye huo mkataba kwa sababu ni usaliti wa 100% ambao wataufanya. Saudi Arabia ambao ndio kitovu cha miji mikuu Maka na Madina, leo ikikubali kwamba kuna taifa la Israeli pale, manake ni kwisha, Middle East yote tayari. Kwa hiyo analazimisha bwana Trump, na baada ya kuona imefeli njia ya kuzuia bandari, sasa hivi anatumia njia gani? Sasa hivi njia anayoitumia ni kumlemaza Saudia. Atamlemaza vipi? Kamuondoa United Arab Emirates katika OPEC, katika listi ya wazalishaji wakubwa wa mafuta. Saudi Arabia ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa shirika hilo OPEC+. Saudia ndiye aliyekuwa mwenyekiti anayepanga utaratibu wa hilo shirika utaenda vipi, viwango vya kuzalisha mafuta kwa siku na namna ya kuuza na bei iuzwe vipi. Sasa Trump kamtolea bawa lake moja ambaye ni UAE, kamtoa UAE kwenye OPEC+, kamtoa kwenye OPEC kote kamtoa. Kumuondoa UAE ni kama vile kumlemaza Saudia. Lakini pia wenyewe magharibi wana kauli yao moja ama kauli mbiu yao moja kwamba divide and rule.
Watenganishe ili uwatawale. Sasa hivi UAE inatamani kuwa kiranja ndani ya Middle East na Saudia inatamani kuwa kiranja ndani ya Middle East. Kwa sasa hivi watakuwa wana ushindani. Trump atamtumia UAE kumwangamiza Saudia au kumshindanisha na Saudia. Saudia akitaka na yeye awe juu lazima aende kwa Marekani, wote waende kwa Marekani wapewe msaada ili waweze kuwa juu. Hiyo ndio mbinu ambayo wanataka waitumie kwa sasa. Sasa tunaona kabisa kwenye kukamilika, kwenye kutimia mbinu hii, sifikiri kama mimi binafsi sifikiri kama hiyo mbinu itafanya kazi. Mbinu ya kuifanya Saudia nayo irejee mezani, ikubaliane na mkataba wa Abraham Accord, sifikiri kama itafanya kazi. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo yanaendelea kutokea katika nchi za Middle East kwa leo ambayo nimewawasilisha. Saudi Arabia bado haijajibu chochote, bado hata haijaondoka kwenye ukaribu wake na Urusi na China, haijaongea chochote bado. MBS bado yupo kwenye giza tu. Yeye anazungumza na Trump, alimwomba Trump adili vizuri na Iran. Yeye anaamini bado Iran ni maadui zake. Lakini Iran sio maadui wa Saudia. Iran wanadili na adui ambaye ni adui wa pamoja wa umma, ambao ni Yajuja wa Majuja, Magharibi na Marekani na Israeli. Lakini bado wapo kwenye giza kubwa sana Waarabu wale wa Saudi Arabia. Allah atakapojalia wepesi, taarifa zikifika zingine tutaendelea kuhabarishana. Kwa leo yalikuwa ni hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.